Chikalifiti bado na badili biti kwa makini, mimi kama ni kamba hipiti guji leo nataka manini mbombo hona tutaki maplani le emi tumbo meno kumbungati mwatema umbo mi amba mweko bwane bolengele emi njebu haka mahango memono mole ebu kubokuboni na pelo changu lonango loni lengwelo kongwadi kongo bongo bongo ku. Okay, naitwa Dalton Guiji o mama from Bana Ponga, na naomba tu mashabiki mnaofuatilia channel ya BIN K TV, pia channel ya Bana Ponga ili kupata vitu vyetu kwa haraka. Hii BIN K TV ndio.
Je, niambie Uba umemwacha wapi?
Au yupo?
Amekuja naye?
Yupo hapa nyumbani.
Ni kweli ana ujauzito au vipi?
Hamna, ni uongo.
Ni uongo?
Yeah.
Ile tumbo vipi? Mna nini mle ndani?
Ni tumbo tu la kawaida.
Kuna interview ambayo tulifanya ilikuwa last interview tumefanya sisi na wewe. Ukasema kwamba Uba uliwahi kuwa naye na leo hii mko naye kwenye lebo moja. Vipi, unatuambia nini? Wewe ndio umemshawishi au umekwaje?
Hamna, ameshawishika na management.
Management ndio iliongea naye?
Ndio.
Ukuchangia chochote, maneno mengi nini?
Hamna, nitachangia nini wakati mwenyewe wanatoa hela management.
Baada ya kurudi vipi, mko naye au inakuwaje?
Hamna, tupo na wao kwenye kundi lakini hatupo na Uba. Hatupo wanani, hatupendani na Uba lakini tuko naye kwenye kundi.
Mambo yaliisha kabisa, ulikata kila kitu.
Yaliisha kitambo tu kipindi kile tu, yani mambo yakaisha. Kwa tule interview na mambo yakaisha tukakorogana.
Je, twende sasa katika shughuli zako za kazi ambayo unafanya saa hizi. Vipi, tunatarajia tarehe 5 mtakuwa mko DRC. Vipi labda wewe umejiandaa vipi kwa show hiyo?
Najiandaa tu, yote tumpatie Maulana, lakini najiandaa vikali.
Tutegemee nini labda katika hiyo show?
Mtategemea vitu vikubwa tu, maana kuna watu wengi ambao wameshachukua vitambulisho kule, yani itakuwa show kubwa tu.
Hivi kiingilio ni shilingi ngapi?
Kiingilio ni kuna kiingilio cha 10,000, 5,000, 3,000. Inapishana mabei.
Ya pesa ya Kongo. Okay. Ya show hiyo mnafanya siku ngapi labda kwa upande wako?
Najua tutachukua wiki mbili tuko Kongo. Yeah. Wiki mbili.
Ya, mnaanza wapi, mnamalizia wapi?
Yaani show najua tunapiga Baraka, Lulimba, kama Lulimba kule. Yaani tunapiga show ni show kama nani hivi tunajua tunarudia huko.
Ya, tumekuona katika posti nyingi ambazo mliweza kuposti pale da, mlikuwa na akina B-Boy pamoja nini, baada ya sakata la Uba kuambiwa kwamba Uba ameenda True Music. Labda nini ambacho kilikuwepo, ndio mlikuwa mnafanya mikataba au ilikuwaje labda?
Hamna, ilikuwa ni mikataba, ilikuwa ni ngoma ambayo tulikuwa tunatoa tu project fulani. Yeah, ilikuwa ni project.
Ya wimbo au vipi?
Ilikuwa ni ngoma kweli, wimbo wa kupromote hoteli fulani ambayo iko Tabatabima kule ya bro ambayo iko Marekani.
Irekodiwa au
Ngoma ilirekodiwa na hivi najua wameshashoot video lakini bado haijapanda. Na wengine bado.
mko wote Team Striker pamoja na True Music?
Yeah. Tupo wote kule, akina Diki wote wapo.
Okay.
Yeah. Akina Diki, akina B-Boy na tuko Bana Ponga nao tuko mule.
Diki yupi huyo? Diki tunayemtambua au Diki mwingine?
Diki mwenyewe Diki alikubali, atakatalia wapi?
Alikubali kufanya kazi na True Music?
Atakatalia wapi? Alikubali.
Labda hakuona aibu fulani hivi kwa sababu alikataa awali, alikataa kwamba hawezi kufanya kazi na True Music.
Alikataa wapi wakati project yenyewe tumeshirikishwa wote? Andikatange tu tu kwenye nani? Alikuwa mambo eti ya kumshawishi mtu eti kubali kubali, hamna, ilikuwa ni kuambiwa njoo uimbe, uimbe, ikikataa unajikata.
Vipi baada ya B-Boy kugundua kwamba Uba mko naye, ilikuwaje labda mlivyokutana mara ya kwanza kabisa kukutana naye?
Hamna, alichukulia kawaida, tunajua Pipo ni mtu ambaye ana akili yake, hata kama alipanic lakini aliweka tu moyoni.
Kuna posti aliyoposti kwamba kumbe alikuwa ni Sala Chako. Vipi labda wewe ulielewa nini labda katika posti hiyo?
Alimuitaje?
Kumbe alikuwa Sala Chako. Labda wewe ulielewa vipi labda kitu kama hicho?
Alichukulia kawaida, maana kipindi alikuwa kule kwake, kwani alikuwa anamuita hilo jina? Kufika kwa tunataka muite hilo jina nini? Akili. Akutumia akili.
Lakini mara ya mwisho ulisema kuwa B-Boy ni legend, unamtambua kama brother wako. Vipi leo umesema akili?
Ni legend lakini kuna vitu vingine vinamchanganya tu. Unajua mtu anaweza kuwa legend lakini hajui kila kitu.
Kwa sasa unaonaje bwana? Hajui kila kitu.
Unajua mimi ni legend, Pipo ni legend, unaona? Lakini unajua kuangalia mimi kwa jua Reba ametoka kwenye kundi yangu ndio nimwambie Reba alikuwa ni hivi, nimtukane leo mchafulie jina. Hivyo ni akili au nini? Unaona? Wao wamemchafulia Uba jina, Uba kutoka kwenye kundi yao wamemchafulia jina, eti amekuja kumikonga nini na nini na nini. Na wao wamekule kwao ni kumarumba, marumba ni Kongo. Kila mtu ana uimbaji wake huku. Mimi nikiimba mkonga wangu natoka, yeye akiimba rumba yake natoka, kwa nini tuwe tunabishana? Wanamchafulia jina Uba kutoka kwao kwenye kundi yao wanamchafulia jina, wakati Uba mwenyewe kule kwao alikuwa akiimba kwaya.
Ya watu wengi walitoa tetesi kama hizo kwamba huku hamna uimbaji, True Music hamna uimbaji, True Music ni ngoma ngoma, ni mnapiga ngoma nyingi sana. Vipi labda wewe kitu kama hicho kinakuuma sana hivyo?
Hamna chukulia kawaida, maana wimbo, ngoma ni kitu ambacho ukitoa ngoma yako watoto wapende, kila mtu apende na iende mbali, inunuliwe. Wao wanaimba, wanajua kuimba, tunakubali. Tunajua kuimba, tunakubali. Kila mtu anajua kuimba kwa nani, kwa mienendo yao. Lakini kwa wao ambao wanajua kuimba, kwa nini wanaishia kwenye K3, K2 na wale wa mikongo wanapiga K100, K40, kwa jua nini?
Na wakati hawajui kuimba.
Vipi labda wewe unaonaje labda sasa hivi Grand Music kwa upande wako?
Iko poa tu na wanajitahidi.
Mara ya mwisho alisema kuwa True Music hawaimbi.
Wanajitahidi.
Wewe unasemaje kitu kama hicho?
Hawaimbi. Wanafanyaje? Wanaongea.
True Music ngoma ngoma hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo tunaenda humo humo hivyo tunatafuta hela. Hela humo humo, tukipata hela humo humo tunaenda humo humo. Maana tunatoa na ni wanaita ni mikonga mangoma ngoma, hivyo hivyo tunapambana hiyo hali yetu hiyo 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 na tunapata hela nyingi kwa shilingi.
Kuna jamaa anaitwa Casco Boy ambaye ni chawa follow, unafahamu jamaa huyo?
Namfahamu, yaani huyo namfahamu kweli, mtu wa karibu.
Huyo jamaa mara ya mwisho anatuonyesha kwamba sasa hivi ana date na mke wa Nyago. Ni kweli au sio kweli? Au unatambua kitu kama hicho?
Hoja ni mwanaharakati na ni mwanaume. Itakuwa ni hivyo tu na inawezekana.
Mara ya mwisho alikwenda amembebea zawadi, alafu tena yule mwanamke bado ni mzazi wa siku mbili, alafu akambebea zawadi poda nini nini. Labda ule ujauzito amechangia au wewe unaonaje kitu kama hicho?
Hamna, itakuwa tu ni ya Nyago, lakini unajua kumpelekea poda nitaka kuonyesha kama ana hela. Jamaa ana hela na nini, akaenda kumpatia poda pale na nini. Lakini unajua kuna wengine watu ambao kumpatia hata mchango mtu wa Nyago.
Maneno aliyoongea kuwa wana mahusiano hivi, anataka kumnyang'anya Nyago.
Lakini
Lakini pia ukikumbuka kuna posti ambayo Nyago aliposti kuwa bi mkubwa ameposti bi mkubwa, huu ndio bi mkubwa anayemtaka, namba za WhatsApp akaziandika pale, WhatsApp za mke wake. Labda kitu kama hicho wewe unaonaje? Haiwezi kuwezekana kweli Casco Boy kuna nini kuchukua mzigo pale?
yani tumpatie Mungu tu yote. Maana yeye ni mwanaume, anaweza kachukua, atachukua, anaweza kachukua, anaweza kaacha, ni mwanaume.
Okay, labda unaweza kuambia nini watazamaji wote kwa ujumla, watu wote wanaokutazama, mashabiki wako kwa sasa hivi, labda kitu ambacho unaweza kuambia kwa sasa hivi kwa haraka haraka.
Mimi nitakwambia kwa haraka haraka kuna ngoma kale ambayo tunaenda kuachia hivi punde tu, kuna collaboration na mabanki tunaenda kutoka. Pia kuna collaboration hii ambayo tumetumika na Beka, nayo itatoka tu pamoja. Na waandae show, tuna show kubwa ambayo tunaenda kutoa show na Jumapili atakuwa hapo. Jumapili niingia Kongo kwenda piga show.
Hivi labda kwa haraka haraka uliwahi kuposti lini mtu akakutusi?
Mimi mtu akinitukana nafurahi tu, anachukulia kawaida tu, naachana na mambo kama na
Ndio nataka nijue sasa, kuna posti ambayo ushawahi kuposti labda wakakutusi nini, jamaa mjinga nini na nini, kitu kama hicho? Haijawahi kutokea?
labda lakini haijawahi kutokea.
Au wewe posti unapoposti unaposti tu comment usome,
Anaangalia comment, anaangalia tu comment, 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 napitia comment na like kila comment pale na achana nayo.
ila uangalie ameandika nini, ameandika nini.
Yeye akiandika vibaya, akiandika aje, tunachukulia kawaida na comment tu like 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 naachana nayo. Lakini eti kumjibia mtu eti hivi na naachana nayo.
Okay. Hivi labda inapotokea kuna mtu ambaye labda anakomentia kila siku negative, vibaya vibaya vibaya, wewe unamchukuliaje huyo mtu?
Namchukulia tu poa bomba, lakini maana ni comment negative negative ni fresh, maana nipatie elimu ya kuendelea. Nitamfuata pale na mfollow, namwambia nipatie namba yake, naongea naye, naambia kwa nini wewe unaniponda kila muda? Eti wewe waka hivi na waka hivi, atakuwa ananitukana, atakuwa ananiambia kama ananitukana. Lakini pale ambapo ananitukana mimi anipatie elimu nibadilike. Ndio nachukulia.
Tayari mna Huba, tutarajie nini labda baadaye?
Tuna Huba turajie ngoma kubwa, tuna Huba tunataka tumbadilishe uimbaji, maana Huba alikuwa ni mwenye kwaya. Kwa kina Piba alikuwa kiimba kwaya. Hiyo ni really kweli, kila mtu anajua alikuwa kiimba kwaya. Lakini nataka awe ni mkunga wa kwetu, tumbadilishe kwenye mkonga, uimbaji wa kwetu.
Okay, vipi labda unatuma message gani kwa Rebo kwa sasa hivi, kwa sababu Rebo aliumia sana baada ya Huba kuja huko?
Rebo ni wa kwetu tu, yani nampatia tu ujumbe avumilie tu, na kuna ngoma tutaandaa naye. Tutamshirikisha ngoma fulani, tutimba naye ngoma. Kwa hiyo ni wa kwetu, tutabaki tu, atakuwa tu wa kwetu miaka yote.
Basi poa, asante sana kwa muda wako.
Bumba, nashukuru kwa hilo.